Watu wamekuwa na mazoea mabaya au labda watu wamekuwa na tafsiri mbaya sana. Naweza nikazungumza hivyo kwa sababu kitu ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko ni kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa wachezaji na sio mara yake ya kwanza. Nafikiri watu wote ni mashahidi, hata msimu uliopita wakati timu inacheza playoff aliahidi milioni 50 kwa wachezaji kama watafanya ili waweze kuibakiza timu ligi kuu. Lakini pia sisi bonus kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zimekuwa zikifanyika kuanzia mechi ya kwanza. Nafikiri mechi ya kwanza, mechi ambayo tulikuwa tumeanza ligi katika msimu wa 2024-25. Na matokeo hayo yamekuwa yakiendelea, na alitoa ahadi kabla hata msimu haujaanza, kwa maana kwamba alizungumza, mnapaswa kuhakikisha kwamba mnapambana ili tusiweze kutoka kule ambako tumetoka. Lakini watu wanaichukulia kwamba hamasa ya Paul Chacha Matiko milioni 50 kwa wachezaji wa Tabora United, if kama wakifunga Simba Sports Club ni kama anasa, wanachukulia kama ni jinai, hali ya kuwa wanashindwa kwenda mbali zaidi faru kwamba Simba Sports Club imeahidi wachezaji wake kila mchezaji milioni 10 iwapo atakwenda kushinda mechi dhidi ya Tabora United. That unaweza ukaona kwamba Tabora tushakuwa ahale, kwa hiyo mpaka Simba klabu ambayo imekwenda kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho barani Afrika, wametinga robo fainali na kuongoza kundi, wameweka bonus kwa wachezaji wao kwamba mkimfunga Tabora United tutatoa milioni 10 kwa kila mchezaji. Fikiria Simba ina wachezaji almost tuashumu labda wachezaji 30, ni milioni 300 benchi la ufundi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Simba wana package kubwa ya kwenda kuwapa wachezaji wao bonus ili waende kumfunga Tabora. Lakini mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko yeye ametoa shilingi milioni 50 dhati ya motisha kwamba mkimfunga Simba nitawapa hiyo. Kwa maana na hiyo ameamua ku add value kwa sababu bonus yake ni shilingi milioni 10 kwa kila mchezo if wachezaji wakienda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini watu wanaichukulia kwa tofauti na wanaitazama zaidi Tabora kuahidiwa milioni 50 badala ya kuitazama Simba Sports Club ambao wao wameahidiwa milioni 10 kwa kila mchezaji.